Kama umechanganyikiwa. Nawaambia hata sina imani. Wanauliza ni nini? Makastoma nawaambia achana na mimi. Mpaka nikafunga.
Sasa hiyo ulikuwa unasikia sauti, ulikuwa kwamba
Nilikuwa hapo kwamba nimeenda kwa nyumba nikagongea msichana wangu ako hapo, niko na mjukuu.
eh? Mbani yako ama umeajiriwa?
Nimeajiriwa. Haiko mbali, kwa hapa karibu.
Eh? Eh?
Nikagongea msichana wangu, niko na mjukuu bado.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia fungua mlango, nikaingia ndani.
Mhm.
Nikakaa chini. Bado hiyo sauti na hiyo wimbo ilikuwa inaendelea, inanisumbua. Jirani yangu akakuja akiwa na besta yake. Kamwambia si unipee mbao, mbona unanikataa kunipa mbao na nimekusindikiza? Nikamwambia achana na huyu, shika hii 50, kama ako na mbao, ako na 30, mpe hii 50 ndio aondoke, aondoe hiyo kelele hapa kwa plot. Akampea 50, akampea mbao, akamwambia hana nini? Hana 30, ako na mbao. Akamwambia achana na yeye aende. Maana nilikuwa nataka kusikiza hiyo sauti yenye ilikuwa kama nafunga mbaa nasikia sauti ya Mungu mahali. Kwani nisifuate hiyo sauti ya Mungu na niache hii kazi ya mbaa?
Sikizeni sasa watu wa Mungu. Biblia inasema watakuja mtachangaa. Huyu alikuwa kwa baa, akasikia sauti, akakuja na akaamua, ameamua kutoka katika hiyo. Umeamua sasa kuokoka.
Nimeamua kuokoka kabisa.
Mimi nilikuwa naona wewe ni mgonjwa.
Mimi si mgonjwa, nimeacha starehe zangu za mkoka na pombe yenye nilikuwa nimebeba nikunywa hapo kwa nyumba na msichana wangu akiwa amelala. Nimeziacha hapo na nikamwambia nimeondoka, na nikaja simu yangu nikamwambia nimetoka bila simu.
Pombe za iko kwa nyumba.
Si pombe iko kwa nyumba, mkoka iko hapo kwa meza.
Tuambie Yesu namna gani? Hakuna mahali Yesu hawezi akakutoa mpendwa. Yesu Kristo anaweza kukutoa kila mahali. Hata kama umefanya kazi ya mbaa miaka ngapi, hata kama umefanya nini, Yesu anakupenda. Alikuja kwa ajili ya wabaya ili waweze kuwa wazuri. Hata mimi sijaitwa kuhubiria watu wazuri, nimeitwa kuhubiria watu wabaya ili waweze kuwa watu wa maana. Na utakuwa mtu wa maana wa kutegemewa na watu. Leo hii nakutabiria katika hii madhabahu. Nakutabiria leo katika hii madhabahu. Mungu anaenda kukufanya mtu wa maana zaidi ya vile watu walivyokuwa wanakufikiria. Yesu shida zako leo amezichukua. Leo unapokea nguvu ya Mungu. Leo unapokea nguvu ya Mungu.
Remember me, my God. No one like you, Father.
Mungu amekukumbuka.
Kumbuke mtakatifu uliye hai.
Pokea nguvu za Mungu. Pokea nguvu za Mungu. Pokea hizo nguvu za Mungu. Nasema pokea nguvu za Mungu. Kila maroho yaliyokutesha hayana mamlaka tena juu ya maisha yako. Nimetangaza kila maroho yaliyokutesha leo hii imefika mwisho. Maroho ya pombe, maroho ya pombe leo hii yamefika mwisho. Kutoka siku ya leo hautaitwa mlevi tena. Hautaitwa mlevi tena. Hautaitwa mlevi tena. Hiyo roho na ikemee iondoke. Mwachilie. Hiyo roho mwachilie. Nimesema hiyo roho ikamwachilie. Hiyo roho ikamwachilie katika jina la Yesu. Hiyo roho ikamwachilie katika jina la Yesu. Inuka. We. Nasema hiyo roho itoke sasa. Hiyo roho itoke sasa. We, utoke sasa, mtoke. Toka katika maisha yake. Nimetangaza maisha yake akafunguliwe. Roho ya pombe iondoke. Nasema roho ya pombe iondoke. Naachilia moto.
Kila mapepo. Fire. Kila mapepo ya pombe, mapepo ya kumwangamisha maisha yake, iliyemtesha maisha yake akafika hapo. Leo hii nimeachilia akakombolewa na baraka zake, akapokee leo. Hiyo maisha nimeyaondoa. Nimeondoa hiyo maisha ya mateso. Maisha ya mateso katika jina la Yesu Kristo. Nasema maisha ya mateso katika jina la Yesu Kristo. Mateso katika jina la Yesu Kristo. Mateso ya ulevi, mateso ya ulevi, mateso ya familia, laana.
The name of Jesus.
Laana. Laana toka. Kutoka siku ya leo hatakaa katika hiyo maisha tena ya ulevi. Hiyo ulevi nimeuondoa katika jina la Yesu Kristo. Naachilia Roho Mtakatifu wa maisha yake katika jina la Yesu Kristo, akakombolewa na akawa huru. Kutoka siku ya leo hataitwa mlevi tena, ataitwa mtu aliyeokoka katika jina la Yesu. Naomba na kuamini. Amen. Leta mic. Inua mikono kwa Bwana. Utarudia hiyo ombi nyuma yangu. Wewe madamu, habari yako? Atuniambia umeitwa nani? Eh?
Kwa majina naitwa Catherine Katunga Musyoka.
Eh? Eh?
Mimi Mkamba.
Eh? Umetoka wapi?
Makueni.
Makueni.
Kwa Kibutha Kibwana.
Eh? Umekunywa pombe miaka ngapi?
Kama 19 hivi.
19. Na umefanya kazi ya baa miaka ngapi?
Tuseme kama 20 hivi.
Miaka 20 ukifanya kazi ya baa.
Nimefanya miaka 20, watoto wangu nimelelea hapo.
Eh.
Niko na mjukuu.
Eh.
Huyo msichana ni wa 2000. Huyo sasa mwenye ako na mjukuu sasa niko na wao hapo kwa nyumba.
Eh.
Niko na yule anamfuata huyo ako form 3 na mwingine ako form 2 na mwingine ndio ako hii inaitwa hii ya juzi imekuja hii ya 6 ya CBC anamaliza hii mwaka.
CBC.
Na sina bwana, mimi niliachana na bwanangu
Kwa nini uliachana na bwana wako?
hiyo ya ulevi wake, na mimi nikaingia kwa ulevi.
Uliachana na bwana wako kwa ajili ya ulevi?
Na mimi nikakuwa mlevi kabisa kuliko yeye.
Na bwana wako ni mlevi?
Niko na miaka 15 sijawahi muona na sijui mahali yako.
Ungetaka kurudia bwana wako?
Naweza mrudia. Manake hao watoto wote nimezaa na yeye.
Hauna mtoto wa nje?
Sijawahi zaa mtoto wa nje. Na juzi ndio babu ya huyu msichana niko na yeye kaniambia babu yake amemwambia ameongea na baba yake. Kamwambia ukitaka namba ya baba wako nitakutumia. Kamwambia wacha tu nitakwambia kama atakutumia namba nitakwambia. Na ni hii imekuja kutokezea sasa. Hii ni kama Mungu alikuwa ametumana kwangu. Sioni vile nasikianga sauti kwa hii kanisa kila wakati, lakini sijawahi sikia hiyo sauti imeniingia kwa leo. Mpaka makastoma wananiuliza umekaa hivi kama umenyeshewa na mvua, nawaambia achana mimi sina network. Kwenda kwa nyumba hapo ndio sasa ni unajua ukiwa kwa baa hapo umeweka muziki na bado kuna ile sauti unaisikia kwa nje, unaisikia kwa umbali.
Yaani kwako ulikuwa unaweka muziki.
Ni hapa tu hapa karibu hapa si mbali.
Ulikuwa unaweka muziki.
Nimeweka muziki na bado kuna sauti nasikia
Lakini sauti unaisikia. Yaani sauti ile ulikuwa unasikia ni hapa.
wananiuliza mbona umekaa hivi kama umenyeshewa, si umekaa kama uko na mashida mingi. Nawaambia achana na mimi, sitaki kuongea na nyinyi, niko na mambo yangu niko nayo. Sasa ile kuingia kwa nyumba, si nimezima muziki huku nimeenda kwa nyumba, si mbali kwangu na kwa nyumba. Nikasikia hiyo sauti venye inaniingia. Jirani yangu akakuja na best yake alikuwa mnamsindikiza. Akaanza kubishana, nikamwambia we kama ako na, si anakuambia mpe mbao, kama ako na 30 shika hiyo 50 umpe ndio akupee hiyo 30. Akasema hana, ako na mbao. Nikamwambia chukua hiyo mbao umpe hiyo 50, manake nilikuwa nataka kuendelea na kusikiza hii sauti, sitaki kusikiza hii, sikia hiyo sauti ya huyo mtu anapiga kelele nje. Si akaingia ndani akaniuliza mbona unaimba, kwa nini unaimba wewe? Nikamwambia achana na mimi, kuna kitu nasikia inanisukuma.
Sijui nikitoka nikamwambia msichana na mchukuu ako hapo na mchukuu, nikamwambia acha nitoke, nimeacha simu hapo kwa meza na natoka, nimetoka na funguo za gate, nitatoka na funguo za kazini na zitatoka na simu yoyote ile, nimeacha simu zote hapo ndani. Ndio nikatoka nikakuja hapo, nikapata mwenye alikuwa amesimama hapo nje, nikamwambia sijawahi ingia hapa siku hata moja, nitaingiaje? Na mimi nimevaa trouser. Kaniambia haina shida, nenda ukaa huko nyuma, nenda ukaa huko nyuma.
Trouser haina shida.
Ndio.
Mtu hata akikuja na trouser msimwambie asikuje ama usimsumbue.
Ndio.
Kwa sababu huyo ako na trouser ndiye amekuja ili apate kuokoka, na trouser si shida. Mungu aoni trouser, anataka roho ya mtu.
Na maandiko matakatifu yanasema hivi, wakati Ezekieli alipotumwa katika mifupa, aliumbilia mifupa na mifupa ilikuja kuwazi. Ile kusema ukweli, mtumishi wa Mungu, umetumwa kwangu kama mimi mfupa. Hakika usiwahi niachilia, usiwahi niachilia, usiniachilie kabisa.
Usijali, utaishi. Sitakuachilia, sitakuachilia na mimi na utaishi.
Na kanisa, naomba kanisa, kama hii kanisa ingekuweko singepata hiyo sauti. Msiniachilie, nichukulieni tu kama mtoto, kama nisukumeni tu nikuwe katika maandiko matakatifu na Mungu ataniinua. Msiniachilieni kanisa, na mtumishi wa Mungu usiwahi niachilia. Sijawahi sikia hiyo sauti inanisukuma hivyo. Msiniachilie kabisa.
Usiogope.
Siogopi chochote kile kitakachotokezea.
Yesu Kristo analinda maisha yako na hutawahi kuangamia, anaenda kukubariki.
Amen.
Na utakuja hapa na bwana yako na ukuwa na familia yako ikiwa salama.
Amen.
Wacha yale yote umepitia, hayo yote Yesu Kristo atayaondoa.
Amen.
Aibu uliyopitia, Yesu Kristo leo anaziondoa aibu zote.
In the name of Jesus.
Anaziondoa. Maisha uliyoyaishi ya kuangamia na ya shinda, leo Yesu Kristo alichukua shinda zako msalabani, na hutawahi kurudi katika hiyo shinda tena.
Amen.
Na usiogope katika jina la Yesu. Wacha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru kwa ajili ya huyu mama Jehova Mtakatifu, umemtoa wewe mwenyewe ili bila alisikia hiyo sauti na sauti hiyo ikamuokoa, kwa maana ni neno lako lilipenya ndani yake Jehova, likalete uhai ndani yake, likalete uzima ndani yake, likalete kufanikiwa ndani yake, likalete ukombozi ndani yake, likalete amani ndani yake. Amani alikuja naye hapa Ana akapokea amani katika jina la Yesu Kristo. Maisha yake yakafanikiwe, maisha yake yakainuliwe. Maroho yaliyemtesha, laana na uchawi na uganga, na achilia nguvu za Mungu ndani yake, akakombolewe siku ya leo. Baba asiteseke tena, maisha yake na yaweke uhuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nina uhakika leo hii ndiyo siku ulikuwa umemwekea, siku ya kufanikiwa, siku ya kukujua Mungu, siku ya maisha yake yabadilike, siku ya kukuona kama vile Zakayo alikuona na maisha yake akabadilike. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Piga magoti hapa. Piga magoti hapa, pokea Bwana Yesu. Utarudia hii ombi nyuma yangu.
Nitarudia.
Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
nakupenda.
nakupenda.
Wewe ni baba yangu na ni Mungu wangu.
Wewe ni baba yangu ni Mungu wangu.
Nimeteseka,
Nimeteseka, nimehangaika
nimehangaika bila msaada, lakini leo hii nimekuinulia mikono yangu,
bila msaada, lakini leo hii nimekuinulia mikono yangu, uniponye roho na mwili.
uniponye roho na mwili. Bwana Yesu,
Bwana Yesu, asante
asanti kwa kifo zako msalabani,
zangu za thamani,
kwa kifo zako msalabani,
kwa kifo yako msalabani,
kwa ajili ya dhambi zangu.
kwa ajili ya dhambi zangu.
Leo hii nakuomba kwa kunyenyekea,
Leo hii nakuomba kwa kunyenyekea, unisamehe Uniokoe.
unisamehe, Uniokoe. Nimetenda mabaya,
Nimetenda mabaya, kila aina mabaya Jehova, lakini leo hii nimeselect.
kila aina ya mabaya, lakini leo hii nimeshirenda. Nioshe na damu yako niweze kuwa safi
Nioshe na damu yako Jehova, niweze kuwa safi
katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo.
Futa jina langu katika kitabu cha mauti,
Futa jina langu katika kitabu za mauti, andika jina langu katika kitabu ya uzima.
andika jina langu katika kitabu cha uzima. Amen.
Amen.
Amani ya Bwana Yesu imeingia katika maisha yangu. Lete mkono, usiogope, lete mkono. Simama kwa sababu umeokoka. Na wewe leo hii ni mtoto wa Mungu. Umekuwa mtoto wa Mungu. Hakuna kitu kingine unahitaji ila kumfuata Mungu tu. Na uachane na pombe, Mungu akupatie kazi. Nataka kukuombea Mungu akupatie kazi ambayo utafanya katika maisha yako. Kazi ya pombe uachana naye na Mungu atakufanikisha. Na ile kazi nakuombea hapa leo utaipata. Ukitoka hapa unatoka kuwa mtu mwingine. Unatoka kuwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Niliwaambia sikia hiyo sauti ikiingia ndani ya maisha yako. Angalia, inasikia mtu anasikia kwa nyumba inaingia kwake. Akiwa kwa nyumba akiwa ameweka pombe hapa anaachana na pombe. Hiyo sauti nakwambia, hiyo neno ukilisikia, akasikia neno akiwa kwa nyumba. Pombe akaachana naye, akaacha vyote hapo, akakuja kwa nyumba ya Mungu. Amini hiyo Mungu. Amini hiyo Mungu, na hiyo sauti ingie kwako leo ibadilishe maisha yako. Kama imebadilisha kwa huyu mlevi, amefunga mbaa saa 5. Na kwa hii sauti ikamtoa kwa mbaa. Hii sauti akienda kwa nyumba anaweka wimbo huru, asikii wimbo, anasikia sauti ambayo inatoka hapa. Hiyo sauti iko na nguvu ukiipokea katika jina la Yesu. Iko na uwezo. Iko na uwezo wa kubadilisha maisha ya mtu. Si mimi nafanya hivyo. Si ati ni sauti yangu iliyo mzuri sana. Ni kwa ajili ya neno la Bwana Yesu. Ni kwa ajili hiyo neno ambayo likiingia kwa mtu linabadilisha maisha ya mtu. Sema amen. Amini wewe shida zako leo hii siishe kama huyo mama, naamini shida zake zimeisha. Ulevi amelewa miaka 19. Leo hii imefika mwisho. Shida zake za miaka 19 zimefika kikomo hapa leo. Na wewe zako za miaka 5, za miaka 10, za miaka 15, basi hata wewe isifike mwisho katika jina la Yesu. Uamini huyu si kuwa anajua kuna mtu anasikia sauti kule nje. Mimi nilikuwa nahubiria mtu ako hapa kwa ndani kwa kanisa. Mimi nikiongea naongea na mtu ako hapa. Kumbe kuna mwingine naye anasikiza hiyo sauti pale na inamuokoa. Mpendo, usiachwe kuwa hapa. Mpendo, kuwa ndani ya hapa usiachwe. Mwingine apokee pale na wewe uachwe hapa. Ipokee hata wewe katika jina la Yesu. Hata kama ulikuwa hujaipokea, pokea hiyo sauti ya neno la Bwana. Pokea hiyo sauti ya neno la Bwana na maisha yako yabadilike. Katika Baba mwenye haki na mwenye mamlaka, kwa utukufu wa jina lako mambo haya yamefanyika. Kwa utukufu wa jina lako mambo haya yamefanyika. Sisemi Baba ni uwezo wala nguvu ya mwanadamu. Sisemi ni sauti yangu, bali ni sauti ya neno lako Baba uliotia ndani yangu, na Roho wako Mtakatifu ambaye Baba aliyo ndani yangu akaingia ndani yake Baba, akasikia hiyo sauti. Mfalme Mtakatifu, Mungu wa Israeli, au kufanya jambo hili kwa ajili ya mwanadamu, umefanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mtakatifu, huyo mama amesimama katika hii madhabahu siku ya leo kwa sababu ni wewe Roho wako umemtuma, aliyo ndani yangu akaingia ndani yake, ikamfuta ikamleta mahali hapa. Mungu wa mbinguni, na mimi nimesimama nikiwa mtumishi wako, kama vile ulivyonituma nisimame mbele za watu wako.
Naomba Baba ukamtoe kwa hiyo mbaa na ukampe kazi ambaye atakutukuza. Na naomba familia yake Baba ukairegeshe pamoja, na akuje kwa hii madhabahu na familia yake, Mungu wa mbinguni, ili ijulikane wewe ni Mungu, ili ijulikane hakuna neno lisilowezekana kwako, ili ijulikane wewe ni Jehova. Na haya yote umeyatenda kwa utukufu wa jina lako, na sifa zikurudie Mfalme katika kiti chako cha enzi. Baba, naomba kazi. Baba alikuwa apati kazi ingine ni ya mbaa, leo hii nafungua milango yake. Nimeachilia baraka, nimeachilia baraka, nimeachilia baraka, nimeachilia ushindi wa Bwana Yesu, nimeachilia ushindi wa Bwana Yesu, nimeachilia ushindi wa Bwana Yesu. Hiyo baraka Baba akaipokea kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna mapepo, hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna laana itakayoangamisha maisha yake. Atakayenena kinyume chake, Baba ukanene kinyume chake. Atakayemlaani alaaniwe katika jina la Yesu Kristo. Damu yako nimemfunika na damu yako iliyomwagika ya dhamana, damu yenye uwezo, katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Sema amen.